Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kama kawaida yake huwa anapenda sana kuwatania upande wa watani zao wa jadi, upande wa klabu ya Young African. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti caption mbili, nitaomba nipite nazo zote, lakini pia na baadhi ya comment ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Caption ya kwanza ya Haji Sunday Manara akiwaambia Yanga, anasema hivi: nyie utopolo, tunatangaza ofa kwenu, tutawapa point 3 endapo mtakubali kucheza na sisi hapo Julai 3. Kwamba Simba Sports Club wanatangaza ofa kwa timu ya Yanga Sports Club, kama itakubali kucheza nao Julai 3 basi itawazawadia pointi 3, na pia tutawafunga Azam FC ili mshike nafasi ya pili ya ligi kuu. Ya kwamba Simba itaifunga Azam ambayo kwa sasa Azam na Yanga zinawania nafasi ya pili, ya kwanza na ya tatu. Yaani nafasi zinazowaniwa zaidi ni nafasi ya kwanza ambayo inashikiliwa na Simba, lakini nafasi ambayo kwa probability kubwa inawaniwa ni nafasi ya pili ambapo Yanga imeshikilia nafasi hiyo, huku na Azam nao wanataka nafasi ya pili ili kwa msimu ujao, msimu 2021 2022, timu hizo ziweze kushiriki klabu bingwa. So na kama ambavyo tumekujuza kwamba timu mbili zitashiriki klabu bingwa, yani ambaye atakuwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, huku timu nyingine mbili ambazo itakuwa ni nafasi ya tatu na ya nne zikishiriki shirikisho. So Azam nao wanataka washiriki klabu bingwa na Yanga wanataka washiriki klabu bingwa. So Azam ili washiriki klabu bingwa ni lazima waweze kumaliza msimu wakiwa nafasi ya pili, lakini pia na Yanga ili washiriki klabu bingwa ni lazima wamalize msimu wakiwa nafasi ya kwanza au ya pili, na ukiangalia kwa probability kubwa Yanga anaweza kamaliza akiwa nafasi ya pili. So kuna mchezo ambao utachezeka mwishoni kabisa au katika zile michezo za mwisho ni kati ya Azam na Simba. So mashabiki, nadhani baadhi ya mashabiki wa Yanga watakuwa wanafurahia Azam ipate kichapo ili iweze kushuka kipointi, Yanga wamalize msimu wakiwa nafasi ya pili. Sasa Haji Sunday Manara anakuambia kwamba nyie utoporo, tunatangaza ofa kwenu, tutawapa point 3 endapo mtakubali kucheza na sisi hapo Julai 3, na pia tutawafunga Azam ili mshike nafasi ya pili ya ligi kuu. Mara baada ya post hiyo, chini anaweka caption nyingine anasema hivi: ofa ofa ofa, sharti ni moja tu, msikimbie tarehe 3. Kwamba Yanga wasikimbie tarehe 3, basi moja kwa moja na Simba itakwenda kuipiga Azam ili Yanga ishike nafasi ya pili ishiriki kimataifa kwa msimu ujao. Lakini mara baada ya posti hizo za Haji Sunday Manara kwa kuwakebei Yanga, chini tumekutana na comment ya huyu ni shabiki wa Yanga Akilimali Makame 21, anasema hivi: yani umetoa kafara ili Simba washinde, alafu unajifanya haujui kilichotokea. Kweli wewe ni mbumbumbu, kuna maisha baada ya mpira. Ati Haji Sunday Manara. Huo ndio ujumbe wa Akilimali Makame 21, shabiki wa Yanga, akimwambia Haji Sunday Manara kwamba alitoa kafara Simba ishinde, lakini anajifanya kama hakuna kilichotokea. Na tukikumbuka kwamba Simba imeondoshwa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na imeondoshwa na Kaizer Chiefs ya South Africa kwa aggregate ya 4-3. Una yapi kupitia post hiyo ya Haji Sunday Manara, lakini pia na yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next. Bye bye.